Wiki hii ambayo ni wiki ya ubunifu kitaifa au wengi tunafahamu kama ni maonyesho ya masuala ya kiubunifu na sayansi ya teknolojia MAKISATU, tupo hapa na banda letu la Mamlaka ya Elimu Tanzania ili kuweza kuwahabarisha wananchi kuhusiana na shughuli mbalimbali tunazozifanya Mamlaka ya Elimu Tanzania. Na kwa ufupi tu ni kwamba Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA tunasimamia mifuko miwili. Kuna mfuko wa kuendeleza ujuzi, lakini pia kuna mfuko wa elimu. Na kwa upande wa mfuko wa kuendeleza ujuzi, kama unavyojieleza, ni tunafadhili vijana kuweza kupata mafunzo ya ujuzi kupitia vyuo mbalimbali vya mafunzo au taasisi mbalimbali zinazotoa mafunzo ya ujuzi. Na katika upande wa mfuko wa elimu tunafadhili miradi mbalimbali inayohusika na masuala ya elimu, kuanzia elimu ya ngazi ya elimu ya awali mpaka katika ngazi ya elimu ya juu, katika masuala ya miundombinu mbalimbali pamoja na vifaa vya kujifunza na kufundishia. Katika banda letu tuna maofisa pamoja na baadhi ya nyaraka au vipeperushi vya kutoa taarifa, na atapata taarifa kuhusiana na shughuli za mfuko wa elimu au kwa Mamlaka ya Elimu kwa ujumla, lakini pia shughuli za mfuko wa elimu na namna gani ambavyo pengine taasisi kama ni shule au kama ni vyuo vinapotaka ufadhili kupitia mfuko wa elimu, taratibu gani za kufuata au vitu gani vya kufanya ili kwamba viweze kupata ufadhili huo. Lakini pia kupitia mfuko wa elimu pia Mamlaka ya Elimu Tanzania inahamasisha halmashauri mbalimbali kuanzisha mifuko ya elimu katika ngazi za halmashauri. Kwa hiyo wakurugenzi wa halmashauri au maofisa kutoka kwenye halmashauri mbalimbali nchini wanaweza wakaja ili tuwaeleweshe kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakafanya ili kuweza kuanzisha mifuko yao ya elimu na wakaweza kuwa na ushirika na TEA ili kwamba mifuko yao iweze kwenda vizuri na kuhamasisha wananchi katika ngazi yao kule halmashauri washiriki katika masuala ya maendeleo ya elimu. Lakini kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi watapata taarifa kuhusiana na jinsi gani ambavyo vijana wanaweza kupata fursa za kuweza kupata ufadhili wa mafunzo ya kuendeleza ujuzi. Lakini pia tumekuja na baadhi ya vijana ambao walipata mafunzo na sasa hivi wanafanya shughuli za kujikimu. Wataona vijana wenzao walifanya jambo gani na ilikuwa waliweza kufanyaje na sasa hivi wanachokifanya. Kuna bidhaa ambazo wanazizalisha, lakini tutawapa maelezo zaidi kuhusiana na fursa hizo ili kwamba nao waweze kuzitumia. Kwa hiyo wakaribie Mamlaka ya Elimu Tanzania, banda letu liko hapa na watapewa fursa nyingi. Na natoa rai kwa wananchi wote walioko Dodoma kwamba wao wamependelewa. Maonyesho yamekuja hapa. Ndani hapa kuna taasisi nyingi zinatoa huduma mbalimbali, ubunifu, hata fursa za kiajira za vijana. Kwa hiyo vijana wachangamkie waje, wanafunzi, viongozi mbalimbali, wabunge na watu wengine wote ambao wako Dodoma wasisite kupita. Kuna mambo mazuri sana katika maonyesho haya, hususan wakija kwenye banda la Mamlaka ya Elimu Tanzania.